Nani nahangaisha jamii ya Wakikuyu? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi niko hapa kuongea na watu ya Dagoretti na watu ya Kikuyu, si ndio? Sisi ni watu moja. Nĩguo andũ aitũ twĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgayũkanio, nĩ mũgwĩtĩkĩra kũrũa. Mimi naomba vijana wetu, hata kama hamuna kazi, hata kama hamuna pesa, usitumiwe na Ichung'wah kupiga Mkikuyu mwenzako. Na muomba vijana, huyu Ruto anatuchekelea tukipigana. Jioni akikunywa mursik anachekelea jamii ya Wakikuyu vile tunapigana na kukulana. Tafadhali naomba vijana, mimi najua hamuna kazi, lakini usikubali kupiga ndugu yako, usikubali kupiga Mkikuyu mwenzako. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ. Mimi niseme nikimaliza, mliniona pale Ol Kalou, si ndio? Mliniona Ol Kalou, nilikutana na Kasongo, nikamwangalia kwa macho, eyeball to eyeball, eyeball to eyeball. Nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi. Nikamwambia Kasongo, wewe ni muuaji. Nikamwambia Kasongo, umeharibu Kenya. Nikamwambia Kasongo, wacha kutukana jamii ya Wakikuyu. Tukikuchagua wewe, huku unaitwa Karanja, huku unaitwa Kamau, wewe ulikuwa ni William Kipchirchir Arap Ruto. Hapana tukana jamii ya Wakikuyu tena. Harambee! Nikamsomea Kasongo dakika 28. Alikuwa anatoa jasho, akakunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Angaishwe asiangaishwe? Kijana yangu anaitwa John Methu, Getungati mwenyewe, Getungati mwenyewe akaangalia Kasongo. Methu akaangalia Kasongo, akamwambia, wewe Kasongo, mimi nakuheshimu lakini, akamwambia Kasongo, nakuheshimu lakini nyinyi watu ya Dagoretti, watu ya Kikuyu munaheshimu Kasongo, lakini watu ya Dagoretti, watu ya Kikuyu munaheshimu Kasongo, lakini watu ya Kikuyu, watu ya Dagoretti munamheshimu Ichung'wah, lakini waende wasiende, waende wasiende. Ya mwisho, huyu Kasongo ameongeza bei ya mafuta ya petroli na diesel, ndio tuhangaike, ndio fare ipande, ndio bidhaa yote ipande. Nimemwambia Kasongo juzi, wewe Kasongo, nimekupatia ilani, nimekupatia siku 7 upunguze bei ya mafuta. Usipofanya hivyo, tutatoka barabara, tufunge Kenya, Kenya isimame. Harambee! Harambee! Nikimwambia tutoke barabara, mtatoka. Tusimamishe Kenya mpaka Kasongo apunguze bei. Huyu Kasongo ndio mwenye kuiba pesa ya mafuta, si ndio? Ya mwisho nimwambie Kasongo, wewe umezoea. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wewe Kasongo umezoea kutuma wakora kwa mikutano yangu, kutuma askari wanipige na risasi na tear gas. Mimi nataka nikuambie, enough is enough. Enough is enough. Mimi nakwambia nikiwa hapa, ukiharibu mkutano yangu tena, ukija utakubaliwa kuzungumza hapa nyumbani. Neguo ciaigana na ciakata, ciaigana na ciakata. Wewe Kasongo umetubeba ufala. Sisi tulikuchagua, ulikuja na Biblia, kumbe ulikuwa wewe ni chui, umevaa ngozi ya nini? Umetugeuka, umetusaliti, umechukia jamii yetu, unatuita wakabila, umevuta watoto wetu kazi, umeharibu biashara, unataka umalize jamii. Na mimi niseme, Shida ya sisi hapa mlimani ni adui wa jamii yetu, ni wasaliti ya jamii wetu. Nataka nitangazie jamii, adui mkubwa, msaliti mkubwa wa jamii ya Wakikuyu ni Kimani Ichung'wah, ndio msaliti mkubwa katika jamii yetu. Msaliti wa pili ni Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri. Hao viongozi wawili ndio wanatumiwa na Kasongo kuhangaisha jamii yetu. Na mimi nimetangaza hata hawa wakija mikutano mlimani wasipewe nafasi kwa sababu ni wasaliti wa jamii. Neguo andũ aitũ, neguo nauliza huyu KJ aende asiende? KJ aende asiende? Wangapi wanasema KJ aende? Wangapi wanasema Kimani Ichung'wah aende? Tunasema tunaua nyoka pamoja na maya, tunaua nyoka pamoja na turoraga nyoka na matu. Neguo Kasongo ni kufinish, Kasongo ni kufinish, aende asiende? Mimi watu wetu nauliza kwa heshima, watu ya nyumbani, tunaongea na Kalonzo, tunaongea na Matiang'i, tunaongea na Eugene Wamalwa, tunaongea na Martha Karua. Tutasikizana mwaka ujao tutoe candidate moja wa kupeleka Kasongo nyumbani. Na mimi naomba wenzangu wafikirie Riggy G,